Lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwezesha Tume Huru ya Uchaguzi kufanya kazi zake, na hata tunapoenda kwenye maandalizi ya uandikishaji, uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo kazi hiyo inafanywa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na wito ambao nataka niutoe kwa wananchi wetu wa wilaya ya Tanganyika, moja, kila Mtanzania mwenye sifa ambazo zimebainishwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ni wakati sasa mwafaka wa kufanya maandalizi, ambapo tarehe 20 mwezi wa 7 mpaka tarehe 26 mwezi wa 7 kutakuwa na hiyo shughuli ya kuboresha daftari la mpiga kura. Kwenye wilaya yetu, taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba maandalizi yote yamekamilika. Kwenye vituo ambavyo kutafanyika kazi ya uandikishaji, vifaa vimeshaanza kupelekwa na vimeshaanza kufika, lakini wahusika kama wataalamu ambao ni watendaji sasa kwenye tume ambayo Tume Huru ya Uchaguzi, nao wako tayari. Na sisi kamati ya usalama ya wilaya ya Tanganyika tunawahakikishia wananchi wote kwamba katika kipindi chote hiki ambacho Tume Huru ya Uchaguzi itafanya kazi zake, vituo vyote ambavyo vimebainishwa na vimetangazwa na vinaendelea kutangazwa vitakuwa viko salama. Wenye sifa wote wajitokeze kwa wingi ili waweze kujiandikisha kuboresha madaftari. Kwa mfano, kuna watu ambao walikuwa maeneo mengine wakati uandikishaji unafanyika kipindi kilichopita, nikiwemo mimi, na mimi nitajitokeza, wataniandikisha, wataboresha taarifa zangu na wengine na wengine. Lakini wapo ambao wamekuwa wana miaka 17 na kufika mwakani watakuwa wameshatimiza miaka 18 mpaka tarehe ya uchaguzi, nao wanaombwa wajitokeze wakajiandikishe. Wapo ambao wamepoteza labda kadi zao na kadhalika na kadhalika, nao wanaombwa wakajitokeze kwenda kuandikisha. Wito wetu kwa leo ni kuwaomba Watanzania wote walioko ndani ya wilaya ya Tanganyika wenye sifa wajitokeze, lakini kuwaomba wananchi wote watoe ushirikiano ili kuhakikisha kwamba zoezi hili lifanyike katika mazingira yaliyo tulivu, mazingira yenye usalama, bila kuathiri shughuli zote za kiuchumi, za kijamii na za kisiasa ambazo zinaendelea kwa utulivu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais ameweka mazingira bora, mazingira rafiki, mazingira wezeshi kwa kila Mtanzania kujiandikisha, lakini kwa kila Mtanzania kushiriki katika shughuli mbalimbali zikiwemo za kisiasa. Tuwaombe vyama vya siasa washiriki kikamilifu, watumie haki yao ya kikatiba na watumie haki yao ambayo inastahili pia kuweka hamasa kwa ajili ya watu kujitokeza. Ninaamini kwamba tukishirikiana, tukishikamana, kazi hii ni nyepesi na tutaifanikisha kwa ushirikiano. Tume Huru peke yao hawataweza, lakini bila kuwapa ushirikiano naamini kwamba wataweza. Tunawatakia kila laheri Watanzania wote ndani ya wilaya ya Tanganyika, na kila mmoja atimize wajibu wake kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Asanteni sana.